Yes, kila ikiitwa siku mambo yanabadilika kwenye kila tasnia, lakini pia kila ikiitwa siku mambo yanabadilika kwenye teknolojia. But right now tuko tunazungumza masuala mazima ya tasnia ya burudani. Kila siku vinazaliwa vipaji vipya, kila siku wanatokea watu wapya, investors wapya. So leo napiga story na mmoja kati ya mshikaji ambaye anafanya vizuri sana, lakini kama DJ, sio nanielewa. Nowadays ma DJs wamekuwa ni watu ambao yani sio watu wa yani usiwachukulie poa, wanafanya vizuri sana. Lakini pia apart from tu yeye kuwa DJ, ni DJ namba moja kwenye kipande cha Singeli. Guess ni nani huyo? Leo napiga story na my brother from another mother, DJ Mushizo. Utawaua.
Yeah.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kama kawa kheri.
Au nyama kama kawaida.
Somo inapanda shehe wangu.
Ah, muhimu muhimu.
Ya leo cha ngapi?
Leo cha 19 19 leo.
Au ndo unapiga kama ile, sisi bana wafungaji bana hatuhesabu. Wanaohesabu ni wale ambao hawafungi wale.
Hamna, sasa sisi kama sisi ma alhabibi lazima vitu hivyo tujue yani. Yeah.
Eti Alhabibi. Hivi Mushizo utawaua. Yaani kwa nini ilikuja DJ Mushizo alafu tunawaua?
Yeah. Ah, hiyo ni kwa sababu ya kazi zangu ninazozifanya, kwa mfano kwenye performance. Yes, wengi ambao wameshuhudia performance zangu wanajua maana ya utaua kwamba nahakikisha yani kwamba ukikutana mimi kwenye performance hata kama una stress kiasi gani, yani unasahau kwanza. Kwa hiyo inapelekea yani mimi nikiperform mtu anacheza mpaka yani bana Mushizo basi utaua.
Okay. Utawaua.
Yeah.
Na yani nataka nipate original hilo jina, ni jina lako, tuli draft tu.
Yani hiyo imetokana na vitu ninavyovifanya kama AKA utawaua, yes.
Ila ilimu
Ni Mushizo ya.
ni origin jina lako Muhammad somebody eh.
Mna hilo nimelitoa.
Ah, ndichi huko kwa wana.
Nimelitoa kwenye majina yangu lakini nilitoa.
Ah, ukabuni hapo.
Yeah.
Unataka kutuchana, unataka jina lako tulijue nini?
Mna unajua sema alhabibi wewe.
Okay, na nataka pia nijue kwa sababu kuna wale ambao wanafanya hizi intro studios na nini. Kuna mwana ambaye ndo alifanya hizo, namkumbuka au ilikuwa kitambo sana, ni mafaili yamepotea?
Hiyo hapo hiyo intro nilifanya mimi.
Okay.
Yes, hiyo ni sauti yangu mwenyewe sema kuna mwanangu ndo alikuwa ameiproduce yani. Yeah, yeye ndo amenitengenezea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetia pale akanieditia nini? Yeah, anaitwa Manda.
Na Manda. Shout out to you Manda bana, tumepata bonge moja la intro.
Noma.
Bana, wewe ni mmoja kati ya ma DJs ambao nowadays yani tukiwataja hata kama yani tukiweka ule ujumla tu kwenye tasnia ya burudani entertainment lazima tukutaje.
Yeah.
Yani achana na kuweka kwamba eti huku Singeli, huku sijui Bongo Flava, kuna ile general tu lazima tukutaje. Cha kwanza mimi nataka kufahamu mpaka wewe kuwa hapa saa hizi unafikiri yani you deserve it au ni kwamba da wewe mwanangu da unajua zile mtani Mushizo mwanangu bahati mwanangu katoboa. Yani wewe unahisi kwamba yani unastahili au da wewe mwanangu bahati yangu tu this time around?
Sio bahati, yes. Lakini pia bahati pia inaweza kahusika, lakini sio kwa nafasi kubwa. Nadhani ni mapambano, kwa sababu hata mimi nilipo hapa sijaanzia hapa, au sio? Kutana na changamoto kibao, lakini safari yangu bado sio hapa, natamani kwenda kufika mbali zaidi. Yeah, kabisa.
Okay, sawa, Mushizo yule pale, mambo yanaenda kama kawaida.
Yeah.
Wapo ambao wanaku underrate kwamba wewe ni namba 2, namba 3 na kushuka huko. Wapo ambao wanakuweka,
Au hiyo sijawahi kusikia, labda.
unajua kusikia kama wanakuweka chini huko.
Sijawahi.
Ah, usifanye hivyo Mushizo bana. Na ukikuta of course ndio mimi nakwambia wapo ambao wanakushusha huko chini.
Hakuna, kwa sababu kazi zangu zote ziko juu, mimi kwa
Kwa hiyo ni namba 1.
top.
Tukisema sasa tu categorize kuanzia 1 mpaka 5, wewe unachukua ngapi?
Zote hizo.
Zote za kwako. Kuna Misso Misondo naye anafanya michongo kama ya kwako.
Sasa ushasema anafanya. Yes, katika hizo top ni mimi.
Ila ni ushakutana naye hapo piga piga story nini? Sababu mko kwenye tasnia moja.
Hivyo vitu nadhani sio vya kuongelea.
Ila ni of course mko kwenye tasnia, so maybe huwa mnakutana.
Sikumbuki. Kwa hiyo
Na hujawahi kukutana naye kabisa.
sijawahi focus na hivyo vitu. Sijawahi yani kuanza chochote wala kufocus na hicho kitu chochote. Hata sehemu nayokuwepo yani siwezi kufuatilia wala kujua chochote. Mimi najua nafanya kazi yangu na kutoka.
Mambo yanaenda. Okay, sawa. Katikati hapa inabidi uniweke vizuri, yaani uniweke sawa. Goma la Wivu limeondoka viral sana. Nimeona kina BN wanapiga, niliona post kwenye Instagram page yako.
Nimeona watu wa mbele pia wanaishi nalo. Ni goma ambalo limeenda vizuri. Lakini memory yangu inaniambia ile goma mwanetu Jay Combat alipiga kama freestyle if I don't mistake, then ukaja ukajoin in, mchuma likaondoka. Hebu nipe hii story au mchongo umekaaje? Ile track ni ya nani? Yaani kuna vitu hapa mimi katikati nashindwa kuvielewa.
Unaijua nyimbo, kuna nyimbo ya trend sasa hivi inaitwa Ngobeleke. Kuna kama hiyo nyimbo hiyo, kuna Skota Mafuma humo, kuna wasanii kibao, lakini nyimbo ni ya DJ Maphorisa.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kawaida kwenye tasnia. Labda kwa sababu Tanzania kuna yani hakuwahi mtu kufanya labda kwenye ukubwa kama huu. Yeah.
Of course na Jay mwenyewe pia analielewa hilo jambo kwamba hii michongo tunaifanya ki international, kuna makubaliano 1 2 3 4, au naye pia alikuwa tu surprise kwamba cause yeye amepata breakthrough pia kupitia wewe kuchukua ile track kuifanya ambavyo umefanya.
Hakuna, hapana, yani sijajua labda kwa nini nyinyi mnaiweka hivyo, lakini haiko hivyo kama mnavyodhani. Ni ngoma ambayo ipo kwenye mipango na hiyo ni project ambayo ishapita. Mimi nataka tuongelee project yangu mpya ambayo inakwenda kuzima nyimbo zote sasa hivi.
Sawa.
Kwa tarehe 28 Machi inakwenda kutoka, na siku ambayo inakwenda kutoka nadhani kesho yake nitakuwa niko Dubai kwenye show yangu.
Yeah.
Yeah.
Of course unaenda Dubai. Tutazungumza kuhusiana na masuala ya Dubai.
Yeah.
Nyinyi washikaji mnaondoka sana kwenda Dubai.
Dogo.
Mimi nataka tumalize huu mchongo kabisa hapa, tuweke kila kitu clear. Kwa sababu pia nilisoma comments kwenye Instagram wakati umenunua mipira yako miwili, watu pia wakahusianisha na kwamba da mwenetu ule la wivu mbona kama limempa sana madeals na nini mpaka mipira imekuja.
Nikwambie kitu kimoja. Yaani sijajua labda nyinyi mnaiwekaje, lakini msiweke hivyo. Ni watu ambao sisi tunafanya kazi na makubaliano, na ndio maana kazi imekuwa kubwa, kwa sababu kila mtu anajua kitu gani anachokifanya na kila mtu kabisa, na kila mtu anapata kile, anapata riziki yake.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kila mtu anahusika anapata riziki yake, mtu anafanya show. Msanii ambaye tajiri sasa hivi wa Singeli ni Jay Combat, alipokuwepo mwanzo kabla nyimbo haijatoka na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sijui umenielewa? Yeye mwenyewe amebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa sana, hata nikikutana naye juzi tu. Kwa hiyo yani usiweke kwenye hiyo, kwa sababu unaweza yaani msije mweka kama yani kwenye nini, kwa sababu kwenye mziki vitu hivyo sisi hatuvihitaji. Mnaweza mkakamisha ndoto za watu, tukashindwa kujitoa kwa sababu ya watu, kwa sababu ya maneno ambayo nyinyi waandishi wa habari mnayatengeneza.
Of course,
Wakati sisi hapa sisi tupo na makubaliano yetu, na kila mtu anafaidika, kila mtu anafanya kazi, na ndio maana kazi umeona nyimbo imekuwa kubwa, kila mtu kasupport kwa upande wake. Kwa hiyo sidhani kama ni swala ambalo la kulipia, hapana.
Okay, tukiachana na masuala ya Jay Combat, kwenye ngoma yenyewe tu ilivyo, kama nimeona kina BN wame vibe nalo na watu wengine wengine. Ndani huko studio kuna mtu amejoin in tena kulipiga ile remix fulani hivi la international.
Wasanii wengi sana, lakini pia ukiachana na hiyo, tuna ngoma nyingi sana ambazo tumepata fursa. Hata yeye pia Jay amepata fursa pia kufanya na ngoma na msanii wa Kenya anaitwa Tin Boys, ngoma yao pia ilitoka kupitia nyimbo hiyo hiyo.
Yeah.
Umeona jinsi ilivyofunga mipaka. Hata mwenyewe pia nina collab nyingi pia na wasanii wa nje, sijui umenielewa, ambazo ziko tayari na zingine bado naendelea kufanya nao. Yes, mimi na management yangu tunaendelea kufanya nao maongezi. Yaani hizo ngoma ni za wasanii wakubwa. Si ingekuwa ina charge ingekuonyesha DM.
Yeah. Yeah.
Yes, na wasanii wakubwa kabisa kutokea nchi za nje kabisa.
Sawa, tumeona Mungu amebariki mipira mikali.
Yeah.
Umetukaribisha hapa, unyama ni mwingi, sisi wenyewe tunajua namna ambavyo tu treat, tuko hewani, tunapigwa na upepo.
Yeah. No,
Wote ni muziki au kuna biashara nyingine bwana mwenetu unapiga zinaleta hivi vitu vikae fresh?
ni kazi zetu tu hizi muziki ya ni DJ.
Ni DJ tu. Hujafikiriaga kuimba?
Hapana, sijafikiriaga kweli. Mimi napenda kufanya kitu ambacho nachokipenda.
Sawa, wewe unafanya kazi na Meja Kunta, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ni official DJ wa Meja au tunafanya zetu kazi lakini mimi ni independent DJ?
Swali zuri sana.
Yeah.
Lakini hiyo ni mimi na yeye ndio tunajua tunafanya kazi. Yeah, sidhani kama itakuwa ni sahihi kuiweka kila mtu ajue. Yeah.
Na kwa sababu nyie ni familia TMK wote nini?
Hamna, yani kazi inategemea sasa, kwa sababu kila mtu unajua, mtu mnakuwa mna makubaliano. Hata wewe unafanya kazi ndo mkataba wako huwezi ukauweka wazi kila mtu ajue.
Yeah. Of course pia nimekuuliza hivyo kwa sababu kipindi cha nyuma hapo uliona Chino alikuwa akifanya kazi na Mario na nini kama dancer, baadaye naye akapata njia yake akatoboa.
Yeah.
Kwa siku ilibidi Mario afanye peke yake, Chino naye afanye peke yake. Na wewe pia the same thing, wewe pia umeshaondoka saa hizi, tunazungumzia show za Dubai na nini.
Yani kwenye engo hiyo unajua hata Chino sababu ya kuondoka Mario kumsupport.
Yeah.
So Hata na mimi pia mtu kama Mwijaku ni mtu ambaye anafurahia kitu ambacho anachokifanya. Ni mtu ambaye amenisupport kwenye ndoto zangu na ananisupport, umeona. Hata ukiangalia kwenye show, unaweza kwenda kwenye show labda kaitwa yeye.
Yeah.
Alafu kabla hajapanda mimi nikafanya vitu vyangu pale. Kwa hiyo umeona jinsi gani mtu alivyokuwa amenisupport kuanzia mwanzo, maushauri manini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafurahia mafanikio yangu. Kwa hiyo haiko kwenye engo hiyo.
Okay, umemention about show ya Dubai.
Yeah.
Tell me about it. Yani imekaaje kaaje na nini?
Yes.
Na nowadays nakuona kidubai Dubai sana.
Kabisa habibi. Unajua ya kabisa.
Yeah.
Mimi nadhani Mwenyezi Mungu kabless na Mwenyezi Mungu azidi kubless zaidi. Yes, mipaka inafunguka kama hivyo, na show yangu ya kwanza kutoka nje ya Tanzania. Sija kutoka nje ya Tanzania.
Okay.
Yaani show ambayo navuka bara. Ile sio bara gani ile?
Yani wewe hauendi nchi jirani, unaenda kabisa bara jingine.
Sasa Afrika. Hiyo mbali kabisa Dubai. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hiyo, na ni watu tu wa Dubai wajipange. DJ Mushizo nakwenda kufanya balaa sana. Yes, Jumamosi.
Sawa, Mushizo, Mungu abariki, tunavuka mipaka na vitu vinaenda vizuri.
Yeah. Yeah.
Singeli imekuwa na kasumba ya kwamba kila mwaka kama haitatoa DJ basi itatoa msanii, lakini ku maintain na kuendelea kuwepo miaka na miaka inakuwaga sio kwa asilimia kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Unafikiri changamoto inakuwaga ni nini hapa?
Sidhani. Lakini hizo kauli sasa hivi hazina nafasi. Kwa sababu inategemea na wewe una malengo ya muda gani. Unajua, yes. Ukiangalia mtu kama, nitolee mfano mtu kama hata mimi mwenyewe ukiangalia tangu 2020 mpaka leo Mungu ana bless, yes, na bado naendelea kufanya vizuri kwa sababu na malengo ya mbali, yes, na matamanio yangu ni kuweza kufika mbali, sijaridhika na hapa, au sio?
Yeah.
Na ukiangalia hata katika kama kina Alikiba tangu enzi na enzi, au sio? Mpaka leo kina Diamond, hata Dulla Makabila pia ni mtu wa kitambo, Meja pia. Kwa hiyo inategemea wewe consistency yako unaitengeneza kwenye lengo gani. Kama shida yako ni kupata mademu, utapata mademu afu and then yeah, lakini inategemea kama wewe ndo kazi yako unaifanya kama kazi, basi utaendelea kupambana zaidi. Yeah.
Sawa, mimi nimeipenda hiyo. Hivi Mushizo mwanangu, kama tumepoa kama hivi tume relax. Tuko watu watatu.
Yeah.
Mimi, wewe na DJ Tito. Sawa. Wewe ukaondoka. Unafikiri Tito atakuwa anakuzungumziaje?
Sidhani huu mwezi mtukufu bwana. Sasa hiyo itakuwa ni fitna.
Eh?
Ni mseme mtu jamani. Mimi nimefunga bwana habibi.
Ah, so hamna, sio kwamba unamsema lakini ile
Hapana bwana, hapana. Yaani unajua kitu ambacho kijui, watu wa Singeli ni watu ambao wanaishi kwa upendo sana. Ni watu ambao yani tunapendana sana. Tunaga mambo hayo sijui kumkanyagia hiyo. Hiyo vitu hivyo mimi sidhani kama vipo. Na hata kama vipo mimi havijawahi kunitokea. Yaani sijui kusemana, labda yapo katika maisha ya kawaida, lakini mimi haijawahi kunitokea kwa sababu inategemea unaishi vipi na watu. Yeah.
Okay, mimi nimekuuliza hivyo kwamba kwa sababu moja. Ni ile unajua hata maskani kuna ile ondoka usemwe. Sasa nilikuwa nataka yani jibu la hilo swali ni wewe ungeniambia watu huwa wanakuzungumza vipi ukiwa haupo. Ila tu nilitaka kumweka DJ mwenzio hapo ili nipate picha nzuri, lakini point yangu ni kwamba ukiondoka saa hizi hao wana ambao tutabaki nao wanakuzungumziaje?
Sasa ndo hapo sasa inategemea sasa na mtu, sababu unajua sometimes unaweza ukaishi na watu vizuri lakini bado wasione mazuri yako. Hayo mambo hayo yapo, lakini kwa mimi hajawahi kunitokea na sijawahi kupeaga, yani sijawahi kuyapeaga kipaumbele. Sidhani kama wewe labda ukisema mabaya mazuri kama mimi I don't care. So mimi nachojua nafanya kazi, mambo yanaenda, yes, tunaondoka. Yayo mambo sijui ya maneno manini, mimi kwangu I don't care. Na mambo hayo kwenye singeli hakuna bwana. Yeah.
26 ni mambo yamenyoka.
Hakuna.
Sawa, hivi Mushizo nikisema wewe ndo DJ mwenye fedha maokoto, mwenye hela nyingi kwenye kipande cha Singeli, nitakuwa nimekosea?
Yote heri. Yote heri, yote heri, yeah, yote heri.
Eti Habibi, yani hata majibu yake na namna fulani hivi.
Yote heri, yote heri, kwa sababu ulichokiongea hiko pia ni kitu kizuri. Kwa hiyo naomba Mungu afanye heri.
Maokoto ni mengi ndugu yangu.
Mungu ana bless.
Na hivi kwa haraka haraka nikikuvutia vibe tukafanya michongo hivi, show yangu moja Sumbawanga kule, itabidi nijipange kama kiasi gani? Hata kutaka kusema kwa dola wewe tu.
Hayo ni mambo ya management, lakini sio pesa ndogo. Ni gharama kidogo, kwa sababu unajua tuna singeli yetu ilipotoka mwanzo na sasa hivi tunajitahidi kidogo kuikuza na kuwekeza. Ukiona katika magoma yetu sasa hivi tunawekeza, tunatumia pesa nyingi.
Kwenye shows, kujiandaa tu kwangu mimi natumia pesa nyingi, mabodyguard kuwalipa, videographer, umeona? Yes, kwa hiyo ni gharama kubwa sana. Niko na timu kubwa nyuma, kwa hiyo watu wote, kila mtu apate riziki, kwa hiyo sio mchezo, ni gharama. Yeah.
Inabidi mtu ajipange na sio kirahisi kumpata Mushizo sasa hivi.
Mtu ajipange.
Sababu kwanza tayari Ramadhani ikiisha tunaondoka zetu Dubai.
Sio kirahisi. Dubai, na nikitoka Dubai naenda Pemba.
Tunaona sasa mambo hayo.
Ratiba kidogo.
Sawa, mi napenda ambavyo watu wa Singeli wanaishi. Nishapiga story sana washikaji wa Singeli, namna ambavyo wanaishi kitaani na nini.
Yeah.
Mi napenda hiyo love. Japo kuna wengine wanasema nyie hamna love. Yaani ninyi kwa ninyi, kuna baadhi yao ukizungumza nao off mic wanasema ah bana, si hatuna upendo bana, si unafiki mwingi bana.
Sidhani kila mtu na kitu anachokiona kwa upande wake. Kwa hiyo huwezi ukamzungumzia mtu. Yes. Kwa hiyo kila mtu yeye anachokiona ni sahihi kwa upande wake, basi sahihi, lakini kwa upande wangu mimi vitu hivi sivioni. Yeah.
Bana, sawa, Mushizo wewe ni DJ, lakini sasa nataka unipe listi ya wasanii wa Singeli watano. Kwa sababu ni DJ, si ndio?
Yeah.
Utapendelea. Ni kwa msanii tungesema da sasa atachagua yeye nyimbo zake alizoimba.
Yeah.
Listi ya wasanii wako watano ambao unaona wewe hawa ni noma sana, hii Singeli yetu tutaondoka nayo.
Wasanii watano.
Watano mwanangu.
Sasa hapo kwenye engo gani?
Wakali, yani ambao unajua kabisa hawa mwanangu.
Wakali. Mbona unajua kitu kimoja. Unajua Singeli kama ulivyosema kila siku inatoa watu wapya. Muziki wa Singeli una wasanii wakali sana. Una wasanii wengi sana wenye vipaji. Nikisema ni wamesha wote hapa itakuwa sio mchezo.
Yaani unichagulie watano tu, usinifanyie hivyo Mushizo, chagulie watano tu.
Hapo kuna Meja Kunta, kuna Bala MC, J Combat, kuna Dulla Makabila, umeona? Na kuna JTMC, kuna kijana huyo hatari sana na.
JTMC ambao ukiwacheki hivi hawa tunaondoka nao international.
Yes. Noma, kuna kina Elisha. Yaani wasanii ni wengi sana mzee wangu. Noma sana. Wasanii ni wengi sana. Yeah.
Okay, nimepita kwenye Instagram yako nimeona pia umefanya zile ringtone za simu ukazifanyia, sio umefanyaje fanyaje mwenyewe unajua.
Noma sana.
Imetokea yani ile inspiration ya kufanya kile kitu kimetokea wapi mzee wangu?
Mimi vitu nimeanza kufahamu muda mrefu sana na ma session ya ma season nimepiga nipo beach. Ukiangalia mimi ndo mtu ambaye nina session ambayo nimepiga niko beach imeondoka zaidi na watu zaidi ya nakaribia watu milioni huko YouTube. Na nimefanya miaka mitatu nyuma, 2022 ile hayo mabichi nimepiga muda mrefu. Kwa hiyo hizo ni idea ambazo nazifanyaga na hata kwenye show yangu ndio performance yangu na vitu ambavyo waga na viperforming mara nyingi. Kutoa hizi nyimbo ambazo nakuwa nashirikisha wasanii. Yeah.
Okay. Umesema pia ulikuwa unaniambia pale kwamba bana ni vitu ambavyo vinafanyika hata international, mchongo uliofanya na Jay Combat. Still tuna hiyo plan sasa kuendelea kufanya hivyo vitu kwamba
So plan kaka, na ngoma zaidi ya 15 ziko tayari na tarehe 28 mwezi huu hapa tunakwenda kuachia dude. Sasa kama wewe ni msanii, onyo. Tuseme ni onyo, ni ilani.
Onyo.
Tangazo. Kama wewe ni msanii, DJ, producer wa Singeli, au unajua tangu mwezi wa 12 mpaka mwezi huu hujatoa hit yoyote, basi sawa. Mimi tarehe 28 nakwenda kutoa, tuseme hii sio nyimbo, hii ni tatizo, hit bwana.
Disease.
Yes, tarehe 28 mwezi Machi hapa, au sio?
Collaboration humo ndani, international wise,
Noma sana, bonge la dude. Watu wakae tayari. Yeah.
vitu fulani vimenyooka hivi.
Watu wakae tayari. Yeah. Noma sana.
Sawa bana, huyo ni DJ Mushi. Sasa ndugu yangu, tumeenda zetu Dubai, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na Mungu abariki, tumeenda zetu Dubai pale.
Yeah.
Inabidi sasa tuagize iftari.
Yeah.
Kule watu wanapiga Kiarabu na Kiingereza. Tunafanyaje sasa?
Sasa nataka nitumie lugha gani? Maana mimi kote kote nipo mtamu.
Hebu wewe tu usiniambie hadi kama hadi Kiarabu tumo.
Kote kote.
Basi tuagizie iftari, tuko zetu Uarabuni pale mwanangu. Wewe utachagua mwenyewe lugha ambayo utatumia. Tuagize zetu iftari tuishi.
Yeah. Sasa hapo kwa Kiingereza kwanza.
Basi baridi, tuanze na Kiingereza.
Hello. Yes. Hello. Can you help me study? Yeah,
Sasa iftari kwa Kiingereza na kuiakaje hapo?
Sasa iftari ni hivyo hivyo.
Inabaki hivyo hivyo.
Inabaki hivyo hivyo. Sasa kama ugali. Au ugali na jina ina jina jingine kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza? Ndio hivyo hivyo.
Mimi ninachojua iftari ni hivyo hivyo.
Okay.
Nini?
Shima.
Shima ndo nini? Iftari.
Sawa, kwa Kiarabu tunafanyaje?
Kwa Kiarabu Alhabibi.
Akimwambia tu hivyo mtoto habibi, Habibi insha Allah.
Yeah, sasa hivyo. Ah.
Vitu wewe mwenyewe anajua kabisa, kicheki time huyu jamaa anatafutaje.
Eti habibi inshallah.
Kuna maneno fulani ukiyasema tu ni mtu mwenyewe anajiongeza, huyu anatafutaje.
Hivi Mushizo, unahisi kuna haja ya hii Singeli kuwa na nini ile chama muunganiko, kwamba kuna vikao si kuna nini, kuna hiyo haja? Kwa sababu nakumbuka kama sio 2021 2022 niliwahi kuhudhuria moja kati ya hiko kikao cha chama cha Singeli and Staff. Unahisi kuna hiyo haja kwa maana inawasaidia ninyi kwenye namna yoyote ile?
Nadhani walioanzisha kila mtu ana mafikirio yake, lakini kina haja kwa sababu kuweka watu wote kwa pamoja inakuwa ni vizuri hata kwenye serikali kutambulika. Najua muziki kama sasa hivi ulivyotambulika ni kwa sababu ya matokeo ya chama kuanzisha. Unaona kuna watu wamepambania mpaka sasa hivi serikali sasa wameamua kutambua rasmi muziki wa Singeli. Yes. Kwa hiyo faida yake moja hii hapo nilikutajia. Kwa hiyo kuna
Na wewe unahudhuria kwenye vikao, umejisajili na vitu kama hivyo?
yeah na
Bana, sawa. Kwa napiga story na DJ Mushizo Utawaua, ametuambia the journey mpaka ambapo amefika hapa na zile mindset zetu ambazo tulikuwa tunafikiria namna ambavyo vitu vinaenda sio hivyo, yeye ameviweka clear na Mungu anambariki, michongo inaenda, ameshatishia amani tarehe 28, si ndio?
okay.
Mambo yanakaa vizuri kwa watu wajiandae. Michongo ya kwenda zake Dubai, Dubenga atuletea takanzu sisi kama Furaha TV.
No.
Tuvae kidogo vizuri, tupendeze kanzu za Dubai. It's your boy ELNINO El Nino, the Golden Poison Voice. My man behind the camera anaitwa Calvin au Shortest Defender. Hivi mwanangu, kitu gani ambacho unatamani kuuliza sikukuuliza? Wakati labda nakuvutia wayo kwa unasema da, lazima hili jambo tuje tulizungumze ile.
Mimi nadhani ni vitu vyote kwa sababu wewe ni presenter ambaye unaonekana umejipanga. Umeniwinda kwa sababu huyu Mushizo leo lazima nimnyoshe, unajua zile. Yes. Nadhani vitu vyote umemaliza. Yes. Yeah.
Basi bana, huyo ni DJ Mushizo, it's your boy El Nino. See you next time. Magoma anakuja mengi, ameshatuambia sisi ni kina nani bwana.
No.
Utawaua.